Nikukaribishe karibu sana rafiki katika wasaa Maisha Halisi. Na mimi siku yako imekuwa njema zaidi. Ndio. Basi karibu tuzungumze kuhusu maisha tupu na rafiki anaitwa Razaki, na leo tunapata nafasi ya kusogea mbele zaidi kwenye kisa mkasa wa rafiki anaitwa Razaki na katika wasaa wa Maisha Halisi. Kumbuka visa ambavyo unavisikiliza hapa kupitia Radio Kila FM, wasaa wa Maisha Halisi, basi yani maisha halisi kweli ndio kama anavyoitwa maisha halisi, na tumepata baraka ya kuwa na Razaki zaidi. Lengo kubwa ni kutoa kisa chake ili jamii iweze kujifunza, lakini tunasikiliza visa vingi na vingi tunakuwa hatupati nafasi ya kuwasikiliza wahusika wakizungumza wenyewe. Lakini vipi kwa Razaki? Razaki yeye atapata nafasi ya kuongea pia. Mimi najaribu kupitisha yale machache tu, yes, ambayo Razaki ameruhusu niweze kushare na wewe, lakini mengi zaidi tutampa nafasi Razaki, atazungumza na utamsikia kabisa. Wewe fuatilia tu simulizi hii, fuatilia maisha ya Razaki. Mimi naitwa Kijumbe Brand, karibu sana. Jana kuna sehemu ambayo tumekwama. Razaki alipata nafasi ya kutueleza imetokea changamoto kubwa kweli kweli. Razaki anasema visa vya bosi wake, ndio Razaki anasema yeye anajipanga kwa ajili ya kuondoka, anajipanga kwa ajili ya kusafiri, anajipanga kwa ajili ya kuondoka kwa sababu anaona ameshindwa kuelewana. Yaani maelewano kidogo hayako sawa, yani kimaslahi. Razaki anasema bosi kila siku anazidi kumdidimiza. Anazidi kumwambia wewe basi nakupa hiki nakupa hiki, katika namna ya kwamba Razaki anasema mimi nimefanya kazi hapa, kitu ambacho nimenunua mimi ni kitanda, godoro, ndio, lakini namshukuru Mungu kwa sababu mimi si mtu wa matumizi makubwa ya fedha, lakini akili yangu kubwa mimi napeleka pesa kwa ajili ya mdogo wangu aendelee na masomo. Lakini sasa naona kama nazidi kudidimia, na siku ambayo mimi najipanga kuondoka, nakumbuka sana siku hii. Siku hii ni siku ambayo mimi niko bafuni. Razaki anasema bosi ameniita, bosi ananiita. Ndio siku ambayo Razaki anasema ninaishangaa siku hii, nitaichukia siku hii. Tarehe ya siku hii kwangu iliacha historia, na mpaka sasa niko hapa kwa ajili ya kuzungumza, na ilibadilisha maisha yangu. Razaki anasema hii siku nimekwenda na nimetoka bafuni na taulo kwa sababu nimeitwa ghafla, bosi ananiita. Razaki anasema kumbe mama huyu ni mama ambaye mwenye ubaya ndani yake, mama mbaya kweli kweli. Razaki anasema kuniita kwake hapakuwa na kheri, hapakuwa na mazuri. Razaki anasema mama huyu ameniita, lakini nimefika hapa. Huyu mama nimeshangaa kumkuta katika mazingira ambayo mimi nimemkuta nayo. Razaki anasema nimeshtuka kweli kweli. Wakati mimi nashtuka, pale pale huyu mama alianza kupiga kelele. Razaki anasema nimemkuta mama akiwa na nguo za ndani, yani yuko katika namna ambayo nimeshangaa sana. Razaki anasema mama amevuta taulo, yani hapa ni kelele kwamba mimi nimembaka, kwamba mimi nimemfanyia ubaya. Razaki anasema na watu wameitikia. Unajua tena kelele ya mwanamke, kelele ya mama, kelele ya kuomba msaada, kelele ya kuzungumza kwamba anabakwa. Yani kijana ambaye amempa kazi ananibaka. Yani Razaki anasema kijana, mama analalamika kwamba kijana nimempa kazi, kijana nimemtunza, kumbe namtunza mtu mimi aje kunibaka. Mama anapiga kelele kwelikweli, watu wako hapa. Razaki anasema hii ilikuwa mbaya kwelikweli. Razaki anasema watu wamekuja wengi hapa, katika namna kila mtu anasema basi tusipoteze muda, huyu ni mhalifu. Razaki anasema watu ni wabaya sana. Wako watu ambao mimi nimekuwa nikiishi nao kwa wema sana. Kuna watu ambao hata kwenye ofisi ya mama huyu wamekuwa wakija na kunijaza ujinga. Kwa nini nisibe? Kwa nini usimpige huyu mama pesa ukakimbia? Huyu mama ni mama mbaya sana. Lakini leo watu hawa nao wamekuwa ni mstari wa mbele kunirushia vitu. Razaki anasema wanarusha vitu. Razaki anasema nilipigwa, damu ilimwagika kweli kweli. Razaki anasema nimepigwa kweli kweli. Ni nini nataka kufanya? Hakuna mtu anayesikia nini nazungumza.
Nakumbuka wako watu wakasema, jamani, tusichukulie sheria mkononi, mbakaji lazima afungwe. Watu wakasema, huyu mama akasema hapana, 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 mimi sitaki huyu afungwe, sitaki polisi, yani sitaki mtu aje hapa, nataka mimi mwenyewe nimfundishe, naombeni mumpige. Hapa ni ndani ya geti, yani naombeni mumpige kweli kweli. Razaki anasema kweli nilipata kibano, yani nilipigwa mimi. Razaki anasema niliumia sana. Razaki anasema najitetea katika namna ya kujitetea. Razaki anasema lakini wako watu ambao walikuwa wanashuhudia haya, wengine wana fikra, yani kuna mtu ambaye anaweza akaona kitu ukaona kama anakisapoti, lakini kumbe anatafuta namna ya kuweza kulifanya jambo hili lisiendelee. Razaki anasema nafikiri kuna watu waliweza kutoa taarifa. Nakumbuka mjumbe alifika hapa wa eneo hili, yeye ndo alikuja kuwa kama salama yangu, alikuja kuwa pona yangu, lakini mimi hapa nimechoka, sifai. Razaki anasema break ya kwanza, mjumbe akasema naomba kabisa wote kaeni mbali, kwa nini mmefanya kitendo kama hiki? Mara ngapi tumekuwa tukitoa elimu juu ya mambo haya? Mhalifu mnamchukulia nyinyi sheria mkononi, nyinyi kama kina nani? Razaki anasema niko hapa sifai, nimepigwa sana. Razaki anasema upesi taarifa ikatolewa kwa maana ya polisi sasa kufika hapa, lakini wakati wote mjumbe yuko na mimi hapa, lakini aliongozana na watu kama siku, nakumbuka wa baba kama wanne, ndio wote wameambatana na huyu mjumbe wako hapa. Razaki anasema dakika chache tu nakumbuka gari ya polisi ikafika hapa, mimi nikawekwa humo ndani. Razaki anasema lakini sifai. Razaki anasema mjumbe nakumbuka aliniambia, mbona ufanani na mambo ambayo umeyafanya? Razaki anasema nilijitetea, nimechoka, siwezi kusema hata mtu akanielewa, lakini sauti yangu ya kinyonge nilisema sijabaka, sijatenda haya, Mungu ni shahidi baba, sijatenda mimi haya. Razaki anasema hapa ndo mara mwisho mimi nimezungumza na huyu mjumbe. Razaki anasema mimi niko ndani, yani ndo nimekamatwa hivyo. Razaki anasema lakini mimi nafsi yangu inapata maumivu makali, sijatenda jambo hili, sijatenda ubaya huo, sijafanya haya mimi. Razaki anasema nani niseme yanisikie na kunielewa? Haya inatueleza rafiki anaitwa Razaki katika safari ya maisha yake. Razaki anasema naelezwa hapa, nakumbuka nikaambiwa, nilivyoingizwa tu humu ndani wakaniambia kama una ndugu utaenda kuozea jela. Wewe umetokea wapi? Razaki anasema nikawa naelezea. Razaki anasema lakini nakumbuka asubuhi wako watu ambao wamefika hapa. Razaki anasema ni marafiki, watu wangu wa karibu wamefika hapa kuja kunitazama, yani kwa ajili ya kuweza kunipata chochote. Razaki anasema nakumbuka kati ya hao ambao wamefika, mmoja nilimwambia kitu, nikamwambia naomba mutoe taarifa kwetu, muwape taarifa kwamba mimi ndio hivyo tena, lakini mimi sijafanya jambo hilo kabisa. Razaki anasema nakumbuka huyu rafiki yangu akaniambia kitu, akaniambia lakini kwani nini kinaendelea sasa? Nikamwambia rafiki yangu, mimi naona ni kesi, mimi nakwenda kuozea jela ujue kiutani utani kwa kitu ambacho sijakifanya. Rafiki yangu akaniambia haiwezi kawa hivyo kirahisi hivyo, kwa sababu haya mambo yanakwenda kwa ushahidi, wewe hujafanya, si ndio? Nikamwambia ndio. Sasa si lazima hata ninavyofahamu mimi, si lazima hata daktari aweze kuthibitisha.
Sasa mtu anabakwa yani inakuwaje? Mtu anabakwa alafu kesi yani inakuwa vipi? Yani mimi sitaki kuamini kama unakwenda ndani. Razaki, sisi tupo, tutapambana. Yani huyu mama anajua anatumia kiburi chake cha pesa, lakini naamini kila kitu kitakuwa kwa haki. Nikamwambia sijui, naombeni mnisaidie sana. Mimi niko ndani, siwezi, lakini wako watu ambao mimi nawafahamu, wako watu ambao mimi najua, lakini siwezi. Lakini nyinyi naombeni mnisaidie. Kwani kama ni issue za madaktari, najua mama atakwenda sehemu ambayo mimi nimekuwa nikifanya kazi. Ofisi yake inatazamana na moja ya hospitali. Najua atakwenda pale, atatoa pesa. Naombeni mnisimamie, naombeni mnisaidie. Yaani pakithibitishwa kweli mimi nimefanya hilo jambo, najua nakwenda kuozea huko ndani jamani, na mimi sijafanya hili jambo. Naombeni mnisaidie kusema, naombeni mnisaidie. Razaki anasema, nakumbuka rafiki yangu akaniambia, lakini wako watu ambao wanaweza wakatusaidia. Ngoja, ngoja. Eneo letu la kiofisi pale kuna dada mmoja nakumbuka mlikuwa mna mawasiliano kama siku mbili tatu. Razaki anasema nikamwambia ndio, lakini yule dada shida yake na ya kwangu zilimaliziana, yani tulimaliza, zilikwisha, kwa sababu ni dada ambaye alitoa pesa. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kidogo, pesa ilizidi, alikuwa na mgonjwa wake, ndio hivyo tena. Kwa hiyo hatukuwa na mawasiliano zaidi. Razaki anasema huyu rafiki yangu akaniambia, sasa mimi umeona pale ninapouza magazeti mbele ya ofisi yako pale ulipokuwa unafanya shughuli zako. Sasa yule dada ni mtu ambaye kikweli anaweza akatusaidia, sio mtu wa kisport sport, unajua navyosikia kwa sasa hivi, yani kuna namna yule dada, kuna namna ana maisha fulani. Nikamwambia hapana, mbona amekuja pale anatafuta, ni ana shida kweli kweli. Akasema mimi nakueleza. Razaki anasema hatuna nafasi ya kuongea zaidi, lakini nilimuomba sana rafiki huyu anisaidie, mimi sijui, nimechanganyikiwa, wanisaidie, wanisaidie kwa sababu mimi sijatenda mambo hayo ambayo naambiwa. Razaki anasema nimekaa hapa, wako watu ambao wamesema watanipambania, watanisaidia. Razaki anasema kweli taratibu hazipo kama mimi ninavyofikiri, lakini pamoja na kwamba wako watu ambao naona wamejitokeza, yaani wamepanga kweli kweli kunisupport, kunisaidia. Razaki anasema siku iliyofuatia kweli nimemwona huyu dada akafika hapa. Huyu dada ni dada ambaye nilitenda wema kwake, wala sikudhani kwamba ningeweza kuendelea na mawasiliano kwa sababu vitu vingi vimefanikisha. Yaani kuna namna tumeweza kusaidiana, kila mtu ana mishemishe zake, unajua tena mjini watu wako busy na mambo yao. Razaki anasema lakini nakumbuka sana huyu dada alifika hapa. Razaki anasema kufika kwake kwangu nilipata faraja sana. Nakumbuka alinipa pole, akaniambia pole sana. Nikamwambia asante. Akaniambia sasa nimeelezewa jambo hili, kwa kweli nimeumia sana, nimeumia kwa kweli, lakini nitakusaidia, nitakusaidia. Yaani kama hujatenda hilo jambo, basi najua kila kitu kitakuwa sawa, mimi nitakusaidia. Nimepata uchungu, naumia kuona vijana tunaumizwa katika namna kama hii. Akanitajia jina, unampata fulani, namkumbuka, najua mna mawasiliano, mlikuwa mmezoeana sana. Nikamwambia ndio, lakini sasa niko huku na kumfahamu yeye sijajua kama anaweza kanisaidia katika hili katika namna gani.
Razaki anasema dada alitaja jina la daktari ambaye nakumbuka tuna mawasiliano. Dada akaniambia sawa, lakini naamini anaweza akatusaidia. Anaweza kutusaidia kwa sababu nafikiri na nimeelezwa kwamba huyu mama amekwenda pale na mambo yanaanzia pale. Razaki anasema nikamwambia kweli? Na akaniambia ndio, ngoja nitakusaidia. Razaki anasema rafiki yangu akaniambia sidhani kama kesho itaisha utakuwepo humu ndani, muombe Mungu. Razaki anasema watu wanajitokeza kunipambania ambao hata sio ndugu zangu. Acheni Mungu aitwe Mungu. Yaani kuna vitu vinatendeka. Mama anapambana kwa uwezo na ukubwa alionao na fedha zake, lakini mimi napambaniwa na watu ambao Mungu amewainua, ambao mimi sikujua kama watafika, sikujua kama kuna mtu atakanyaga hapa, lakini kwa namna ya kipekee na namna ya ajabu Mungu ananipambania. Razaki anasema yasikia na kueleza. Razaki anasema niko hapa, lakini kweli siku iliyofuatia ni kweli siku ya kuisha. Razaki anasema mimi nikatoka. Razaki anasema nimetoka nje na kutana na huyu dada yuko hapa na yule rafiki yangu ambaye anauza gazeti, alikuwa anauza magazeti. Yani wakati mimi nafanya kwenye ofisi ya yule mama, kwenye fremu yake inaambatana na hiyo meza magazeti. Razaki anasema nimetoka, rafiki yangu alicheka sana. Akaniambia bwana, uko salama. Yaani tunatoka hapa naenda kukupa story. Razaki anasema kweli tumetoka hapa, tuko njiani, nakumbuka rafiki yangu akaniambia kitu. Akaniambia mheshimu sana huyu dada. Mheshimu sana. Mheshimu sana kwa namna yake ameweza kukupambania. Hamna kitu. Yule mama anakimbia alipo anaogopa jambo ambalo alikuwa anataka kulifanya. Nikamwambia nini kimetokea? Wakasema unafanya mchezo, kuna mtu kasimamishwa kazi tena amekimbia. Nikamwambia sema kweli kabisa. Yeye amepewa pesa aandike vitu vya uongo ionekane huyu mama amebakwa, lakini kumbe kuna wakubwa, kuna watu ambao wamesimama katika nafasi. Ngoja nikwambie, maisha bwana, penye haki lazima pawe na haki. Razaki anasema huyu dada nakumbuka kanaeleza, akaniambia mimi mpaka baba anafariki, sina kumbuka nimepambana sana na baba. Kupitia baba yangu nimefahamiana na madaktari wengi kwelikweli. Kama unavyojua, heshima babangu mimi ndio imeniweka karibu na madaktari na kuheshimika zaidi kabisa. Unajua, unavyoishi na watu ndivyo ambavyo hata wewe ukiwa upo heshima itaendelea pia. Ndio. Kwa hiyo imeonekana ndio iko hivyo, na wako hatiani, wako hatiani kwelikweli. Nasikia yule ametimuliwa pale, ni kitu kibaya alichokifanya, kitu kibaya kwelikweli, na vitu kila kitu vimethibitisha na vimeonyesha, mama akiwa anatoa pesa na mipango yote na kila kitu kimekamatika. Kwa hiyo Mungu yuko upande wako, pole sana. Kwani wewe ulikuwa unafanya shughuli zake, ulikuwa mnalipana vipi na huyo mama? Maana nasikia analalamika ulimuibia pesa, kuna vitu ambavyo ulikuwa umevifanya. Kwa hiyo katika namna ya yeye amekuambia utoke, umwachie kazi yake, amepata mtu mwingine, wewe ukambaka katika namna ya hasira. Kwani mlikuwa mnafanyaje kazi? Ni kama dadangu, acha tu. Mimi nilipata shida ya familia yangu, na kimsingi malipo yangu mimi huyu mama anaonilipa Makubaliano yetu ni kwamba amesema biashara, amesema hali yake sijui ana changamoto gani na kutana nayo mimi sielewi. Lakini ghafla amesema atakuwa ananilipa, yani mishahara miezi miwili ananilipa kwa mwezi mmoja. Nakumbuka dada akasema, inawezekanaje hiyo? Ndio hivyo dadangu. Yaani nafanya kazi kwa miezi miwili lakini ananilipa kwa mwezi mmoja. Pole sana. Ndio hivyo, mjini kuna mambo mengi kweli. Sasa unafanya nini? Nikamwambia mimi nilikuwa nimepanga naondoka. Razaki anasema, nakumbuka dada akaniambia basi usiondoke. Mimi nitazungumza, nitatazamia, naweza nikakupa nafasi ukafanya kazi, lakini tutaendelea kuzungumza zaidi. Kwa sasa nikamwambia, kwa sasa mimi hivi mlivyo nitoa hivi, sina pa kwenda kulala, sina pa kwenda kwa sababu siwezi kurudi kwa yule mama tena. Razaki anasema rafiki yangu akaniambia basi utakwenda kwangu wakati ukisubiria mchongo wa huyu dada unakuwaje? Dada akasema yeye bwana, mimi nitamtazamia cha kufanya kabisa, nitamtazamia kitu cha kufanya. Razaki anasema nakumbuka mimi nimetoka, sitaki kujua nini kinaendelea kwa ule mama kwa sababu ni mtu mbaya sana. Yaani unajua nimeponea, wanasema kwenye tundu la sindano. Yaani chupu chupu kila mtu anasema yani pole sana. Wazazi wangu waliumia sana. Hakuna mtu aliyefurahishwa na kitendo hiki. Hakuna mtu aliyetoa baraka kwa kitendo hiki. Kila mtu alikilaani. Kila mtu alizungumza kwa hisia kali, akasema kwa kweli huyu mama kama anaishi katika dunia hii na Mungu atampa umri wa kuendelea kuwepo, basi Mungu atamshangaza sana kwa kitu ambacho amekufanyia. Lazima malipo yawe hapa hapa. Malipo ni hapa hapa duniani. Nakumbuka mama yangu alilaani sana. Nakumbuka baba yangu alizungumza, ndugu zangu, watu wangu wa karibu, marafiki ndio walisema kila mtu awezavyo kusema. Hivi ingekuwaje sasa hivi? Nini kingeendelea? Nini kingetokea? Ona Mungu anavyotupambania sisi maskini. Ona Mungu alivyo upande wetu. Yaani Mungu hajatuacha kwa kweli. Tungetoa nini sisi? Kila mtu anazungumza, lakini zaidi mama yangu alisema, ona Mungu alivyopambana kwa upande wetu sisi, alivyotusaidia. Mwenyezi Mungu hajatuacha kabisa. Razaki anasema hii sikie ina maumivu makali sana. Ina maumivu makali hata kama ndiyo mimi sijafungwa ile katika namna ya kupelekwa huko magereza na nini, lakini Razaki anasema kwa siku ambazo nimelala hapa kituoni, Razaki anasema yani ni katika namna ambayo kikweli bado mimi naona nimeonewa, nimeumizwa sana. Razaki anasema namshukuru Mungu hata kwa kutoka, kwa sababu naelezwa yani hapa ni cha mtoto, yani kwamba sasa ingeonekana na mambo yako hivyo kila kitu, yani mbona hiyo ni cha mtoto, kwa sababu huna chochote, na hii kesi ni kesi mbaya sana, unakubaka tena umembaka bosi wako. Huyu mama kwa namna ambavyo alitaka kuitengeneza jambo hili. Razaki anasema acheni Mungu aitwe Mungu kabisa. Haya anatueleza rafiki anaitwa Razaki katika mkasa na maisha yake ambayo ameyapitia. Razaki ana mengi ya kutueleza. Ndio naamini unanifuatilia taratibu mdogo mdogo, naamini nataka uendelee kuyafuata haya ili upate darasa la kutosha kabisa. Usiache hata nukta, nifuatilie taratibu na mimi nikuelezee mengi ambayo Razaki anatamani tuweze kuyasikia. Kumbuka Razaki atapata nafasi ya kusema na sisi na kuzungumza kupitia hapa 87.5 Radio Kila FM, kipindi ama nyakati ambazo tunakamilisha mkasa wake. Ndio, nifuatilie taratibu simulizi ya Razaki, kuna namna na kuna sehemu ambayo itakuvusha kabisa. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Tupate break, tukija hapa tusikie mengi Razaki anayoshare nasi. Razaki anasema nakumbuka mimi niko hapa, yani natoa tu ushuhuda kwa kila ambacho kila mtu anavyonielezea kwamba imekuwaje, hii imekuwa rahisi, hii Mungu amekusaidia, yani si mchezo, yani ingekuwa hivi, yani kila mtu anazungumza la kwake, unajua hiyo. Razaki anasema lakini nakumbuka nimekaa kama siku tatu, yule dada akaniambia kuna kazi ya kufanya. Kimsingi mimi sijajua anafahamiana vipi na huyu kaka, lakini kaka amemuwahi kweli kweli kumfahamu. Ndio. Razaki anasema akaniambia mimi, yule dada akanielezea mimi nafahamu sana haya maeneo na nimewazoea watu wa nje wanaofanya kazi huko nje, wanaouza matunda, wanaouza pia wakati mwingine vitu mbalimbali kama vikontena hivi, kwa sababu unajua mazingira ya hospitali tena. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini kuishi na watu vizuri ni jambo zuri sana. Kitendo cha wewe mimi kunirudishia pesa yangu, nilikuwa nimechanganyikiwa, yani nimekuona wewe ni mtu mwaminifu sana. Jambo ambalo lilikukuta wewe mimi nimelibeba kwa ukubwa sana wakati namuuguza baba. Kwa hiyo hizi trip hizi kuja huku kuja huku, hizi ruti hizi basi nimezifanya sana, na babangu amepitia mikono ya watu wengi, yes, kabla ya mauti kumfika. Kwa hiyo nafahamiana na watu wengi sana, na hata yeye pia ukubwa wa babangu umenifanya nikutane na watu wengi sana. Sasa nakupa kazi ambayo nimekuamini sana. Nimekuamini sana. Sio kwamba nafasi ipo wazi, ila nakupa nafasi, yani nakupa kazi ya kusaidiana na mtu anayoifanya hiyo kazi. Kwa sababu unajua ni kazi ngumu kidogo na naiheshimu, ni kazi ngumu, lakini naamini utaiweza. Utaiweza, na hakuna mtu anayejua hiyo kazi. Yani sio kila mtu namwamini na kumwambia afanye hilo jambo. Razaki anasema nikamwambia kazi gani? Akaniambia tutakwenda nyumbani utafahamu. Hata kwangu pia, tunapoishi au tunapoishi, sio kila mtu anakuja nyumbani kwetu ama nyumbani kwangu. Hapana. Kwa hiyo mimi ninapokupeleka nyumbani nimekuamini, kitendo cha kukanyaga kwangu nimekuamini sana. Kuna sehemu ambayo tunakutana na watu, ipo sehemu, lakini sio nyumbani. Nyumbani kwangu mimi ni kama hazina, yani ni kama hazina yangu, ni kama chanzo cha mafanikio yangu, ni chanzo cha uhai wangu, sehemu nayolala. Nikamwambia kivipi? Hujanielewa. Yani napaheshimu sana nyumbani kwangu. Utakwenda utaiona hiyo kazi ambayo nakwenda kukupa, lakini nimekuamini sana. Razaki anasema mimi huyu dada simfahamu zaidi ya siku ambayo alikuja kuchukua pesa yake, zaidi ya siku ambayo alisahau akatoa kiwango cha pesa kikubwa na akajisahau. Uaminifu wangu ndio ulinipa daraja la kumfahamu huyu dada, lakini ni kwa kiasi hiko tu, sio zaidi hapo. Anapoishi ni wapi mimi sipajui, anafanya kazi gani mimi sijui, ni nani mimi sijui. Razaki anasema nakumbuka mimi nikatoka, yani tukatoka sasa hapa tunaelekea nyumbani. Anasema ni nyumbani kwake, lakini si dada, yani ukimwangalia ni binti, yani ni mdada, ni dada ambaye kimsingi ni dada ambaye unaweza kusema kwa kumwangalia unaweza kusema ni tayari dada ambaye ashajua maisha, lakini kujua vitu gani anavyovimiliki, kama ni mtu tayari ni mwenye fedha kiwango kikubwa, Hii ndio inanishangaza. Mbona anaonekana umri wake na vitu anavyovizungumza ni vitu vikubwa vikubwa. Yaani ni mtu mwenye mtazamo sana, yaani ni mtu mwenye yani kwa haraka haraka namuona ni dada ambaye anaweza kawa na miaka kama 30, 33 akizidi huko. Mwisho kwenye 35 anachezea huko, lakini sioni, lakini naona kama ni anaongea vitu vya mtu, vya mwanamke mwenye umri wa miaka pengine 40 na kuendelea. Sijui ushakutana na watu design hiyo. Yes, yani kuna kitu kikaa naye unaona kama kuna kitu anazungumza. Yani ni mtu mwenye kakitu. Ndio. Razaki anasema kweli. Nakumbuka tumefika hapa, dada akanikaribisha hapa kwenye nyumba. Hii nyumba yake ni nyumba kubwa kweli kweli. Alafu ni nyumba zile ambazo tunasema ukuta umepandishwa, ukuta yani umeficha nyumba. Yani nyumba ni nyumba nzuri, nyumba kubwa, inaonekana ya kifahari tena zaidi ya yule mama. Lakini ukiwa nje huoni kitu. Yani ukuta umepanda kweli kweli. Yani fence, tunasema fence yake. Razaki anasema tumeingia hapa. Dada akaniambia tufikie tukae ya kwanza hapa. Nakumbuka aliita mtu akatuletea juice hapa, kama ni kwenye kigarden fulani ndani ya nyumba yake humo. Tumeketi hapa, akaniambia sasa hapa mara nyingi napendelea kukaa hapa. Napendelea kukaa hapa na mzungu wangu. Nikamwambia mzungu? Akaniambia ndio. Siwezi kukuficha, wewe ni kijana mwenzangu. Uyaonayo haya si kwamba ni mimi nimefanya, na ka historia fulani ambako naamini utaniheshimu na utaheshimu kile ambacho nimekuitia. Kimsingi mimi nina mwanaume ambaye mimi ninaishi naye hapa ndani. Ni mume wangu. Lakini yeye tayari ana changamoto. Na ni mwanaume ambaye nimempata pia kupitia babangu. Babangu alikuwa anafanya kazi na wazungu. Amefanya kazi kwa muda mrefu sana. Na amefanya kazi mataifa mbalimbali. Sasa unavyoona mimi sijui kama siku nilipata bahati ya kumuona babangu, sidhani. Babangu alikuwa ananipenda sana. Sisi tumezaliwa watoto wanne tu kwetu. Kwa hiyo mtoto pekee ambaye mimi baba alipo nipo, safari za baba nilikuwa niko naye. Mama yetu alifariki muda sana. Kwa hiyo mara nyingi sisi ndugu zangu wale wengine wote wamelelewa na mashangazi, wajomba hivyo, lakini mimi baba alikuwa ni achi. Yaani baada tayari mimi nimepata akili, baba alipo mimi nipo. Kinachonitenganisha mimi na babangu ilikuwa ni shule tu basi. Lakini kipindi cha likizo mimi baba alipo nipo. Kwa nimesafiri sana na baba. Kwa nimekuwa nikijua hivyo vitu vingi. Sasa kwenye hizo mishemishe za baba na nini, basi mimi nikapata nafasi ya kukutana na mimi na mtu ambao baba alikuwa akifanya kazi kwenye hizo familia, kwenye hayo mataifa. Kwa mimi nikampata wa kwangu pia, ndio mimi nibadilishia maisha. Lakini kwa nini nimepata neema ya kupata vitu vingi? Ni kwa sababu ya hali ambayo yuko nayo huyu nayekwambia mume wangu. Nikamwambia yuko vipi? Razaki anatueleza. Nasema nakumbuka nimefika hapa, dada huyu ananielezea. Anaeleza yeye ameolewa na ananipa utaratibu hapa. Lakini ananieleza kwamba yeye ameolewa na huyu mume wake yeye ni mzungu.
Nikamwambia sawa. Razaki anasema ananielezea. Ananiambia lakini ana changamoto kidogo. Na hiyo ndio imefanya mimi niweze kuwa na hivi nilivyo navyo kwa sababu ya upendo. Unajua wenzetu, unajua maana halisi ya upendo. Na mimi kiukweli sio kwamba nilifanya hivi ili nipate mali, ili nipate vitu. Baba yetu sisi kwetu wote, kila mtu ana maisha yake na ana maisha ambayo si maisha ya kumpigia mwenzake simu akaanza kulia machozi, kwa nini unipokelee simu zangu, kwa nini unanifanyia hivi, labda na maisha ya shida. Hapana. Baba yetu alijua kutupa msingi mzuri. Kwa hiyo sio kwamba nilikuwa na huyu mtu kwa sababu na shida sana na pesa na shida sana na mali, lakini sikujua kama nyuma yake kuna vitu vikubwa kiwango hicho. Kwa hiyo tumefundishwa kuheshimu hata shilingi 200. Ndio malezi ambayo baba yetu ametupa. Ndio maana ile siku nilikwambia nitaifuata hiyo 200,000 na niliifuata. Na nafikiri ulishangaa kwa nini nimechukua muda kuifuata. Ni kwa sababu niliona kuna huduma zingine zinaendelea. Sio kwamba nilikuwa na shida nayo sana, lakini nina shida nayo kwa sababu 200,000 ni pesa, ni fedha nyingi sana. Hata kama ninacho, lakini lazima ujue kuiheshimu pesa. Ndio maana unaona ilichukua muda. Nakumbuka hata na ulishangaa huyu dada amekimbia wapi? Mbona wiki imepita hajaje kuchukua pesa yake? Ni kweli. Ingeweza hata mwezi ukapita. Ni kwa sababu tu naona maisha yanaendelea hata bila hiyo 200,000. Sasa upendo, wenzetu wanajua maana halisi ya upendo. Huyo mume wangu kwao alionekana mzigo. Yani watu na historia yake huko kwao huko, yeye alipozaliwa na changamoto hivyo basi kuna namna ilitaka kufanyika, lakini katika namna ya kumtoa uhai. Lakini ndio hivyo tena, Mwenyezi Mungu akamjalia mpaka hapo alipofika basi. Na kwa namna yoyote hakuna mwanamke ambaye angeweza kuwa naye. Sijui ni kwa sababu ya kwao au vipi, sijui. Lakini mimi nilimpenda. Nilimpenda. Na baba pia hakuonyesha kunyanyapaa. Hata kabla baba hajapata maradhi, baba hajaugua kiasi hicho, lakini mimi nilimpenda sana. Bado kuna ambao walileta shida, kwa nini na nipo na mtu kama huyo, utamuona kwa ni mtu ambaye anahitaji msaada muda wote, lakini ananipenda sana kwa sababu nimemuonyesha upendo wa dhati. Yeye hana uwezo wa kutembea, ndio hawezi kabisa kutembea, lakini vile vile yeye haoni kabisa, haoni kabisa, ndio. Kwa hiyo kuna maisha ambayo tunaenda tunaishi vizuri, ananipenda na ndoto yake siku moja natamani kuniona. Yeye ana kauli yake, anasema ataniona tukiwa huko kwa Mungu. Tukiwa kwa Mungu, anasema hivyo. Yes, lakini ananipenda sana. Sasa kwa sababu ya changamoto alionayo, kwa hiyo yuko mtu ambaye anamhudumia. Sio kwamba mimi simhudumii, lakini kutokana na majukumu na tangu nimeanza kumuuguza baba, unajua umeweza kupata picha baba anaumwa, na mimi kwa sababu nampenda zaidi babangu, naamini sijui wenzangu wanampenda baba kama mimi,